Naye katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli anamtaka kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kukoma kuilaumu serikali kwa ghasia katika mkutano wake hapo juzi na badala yake kuelekeza katika chama cha Jubilee ambacho kilihusika kupanga wahuni kuharibu mkutano wake. Akizungumza katika kanisa Katoliki la Bulanda katika kaunti ya Busia, Atwoli amemshutumu vikali Gachagua kwa madai yake kuhusu kujilinda mwenyewe, akisema kwamba matamshi kama hayo ni ya kuwachochea wananchi na kuwa jukumu la ulinzi wa raia ni la serikali pekee.
Karibu sana mgeni wetu. Basi naomba ya kwamba PMC
Ilionekana kama itakuwa mahali mwaka siku ndefu sana. August.
Juzi Gachagua anapigwa na watu kule kwa barabara akienda Nakuru, na hajachunguza, anaanza kulaumu serikali ya William Samoei Ruto, na waliompiga ni watu wa Jubilee. Jubilee inaongozwa na Uhuru Kenyatta, na Arama Samuel mbunge wa Nakuru ndiye aliorganize hiyo. Leo ama jana, yeye mwenyewe alisema alipigwa na watu wa Jubilee. Kama amepigwa na watu wao wenyewe, aombe msamaha kwa kiongozi wa taifa William Samoei Ruto. Anasema we will protect ourselves, watajilinda kwa mambo yoyote, kama ni ya kivita ama ni ya nini. Asiseme hivyo. Hiyo ndio ilileta uhasama Sudan, hiyo ndio imeleta uhasama katika Kongo, hiyo ndio imeleta uhasama kila pahali duniani. Uache aseme serikali itulinde. Mimi nikiwa hapa nasema iko serikali, Kenya is not a failed state, ina watu wa serikali watulinde sisi.
Hakuna haja mzee Jomo Kenyatta, sisi wengine labda tulikuwa tujazaliwa, lakini alikuwa na alikuwa tu pia binadamu kwa hiyo miaka yake. Hatukuonako hii makelele tukisoma historia. Moi alikuwa hapa amepigiwa makelele mingi. Kibaki amekuja akachukua, alikuwa malaika. Huyu Uhuru huyu bado anasumbuana, alikuwa malaika. Sasa Ruto amekosa nini kwa hii miaka 3?